Mtazamaji wa Ayoma Media, ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Tunakwenda kuumaliza mwaka huu wa 2022. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutujalia kuona mwezi mwingine, mwezi wa mwisho wa mwaka 2022. Tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu haitokaa ikajirudia tena. Tutashuhudia tarehe moja nyingi, miezi 12 mingi, lakini haitakuja kujirudia tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Tuko na shabiki wa Simba, mzee wa salute, bila shaka unamfahamu vizuri sana huyu, akiwa uwanjani muda wote anapiga salute, akiwa sehemu yote muda wote anapiga salute. Tuko naye hapa, tumekuja kuzungumza naye katika ofisi yake hii kuhusiana na mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara kule Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa, wagosi wa ndima. Tanga ndio nyumbani kule, lakini yeye yuko kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika safari hiyo kwenda kutoa sapoti kwenye timu yake ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport. Nini ambacho atakwenda kufanya katika uwanja ule? Kocha wao Juma Ramadhani Mgunda alihudumu kwenye kikosi cha timu ya Coastal Union, lakini wana mchezaji pia ambaye alihudumu katika kikosi cha Coastal Union, namzungumzia kiungo Victor Akpan. Unamkumbuka huyu bwana?
Namkumbuka. Kwanza alhamdulillah, yes.
Rejea nyumbani.
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana kwa kuwasili ofisini kwetu.
Shukran sana.
Tujadiliane mambo mawili matatu jinsi ya soka linavyokuwa.
Bana, mna safari na wewe ni mmoja wa watu ambao umesema Tanga lazima uwepo.
Inshallah kwa sisi hatusemagi lazima tunatanguliza.
Ila tunaweka inshallah.
Inshallah biidhnillah, Mungu akipenda, kesho mapema saa 12 jioni safari ndio itaanza kwenda kushuhudia mbungi, na safari itaanza kwa nderemo, vifijo na bashasha kubwa, kwa sababu katika safari yetu tulikuwa tuna gari moja kwanza, lakini baada ya mtani kudondosha pointi juzi tap, watu wakaamka, ongezeni gari la pili, wengine wakaja ongezeni gari la tatu. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaenda na gari tatu za kusheni, za kushiba, alafu bado kuna watu wengine huko wana gari zingine za kutosha. Kwa hiyo sitokuwa kama mgeni Tanga, tutakuwa kama tupo kwa Mkapa.
Hey, kwa hiyo imetokea baada tu ya mtani kudondosha alama 3.
Ya, unajua hivi vilabu kuna washabiki fulani huwa wana yani kwanza kuna miemko, kuna matokeo.
Wanavutwa na matokeo.
Kwa hiyo akishaona hivi ndio anakuwa anahamasika, kumbe inawezekana. Ndio maana hapa timu yetu ya Simba Sport Club ili morali kidogo ilishuka, hata viingilio vya uwanjani watu wakawa hawaji, watu yani wakapoteza ile moyo. Alafu ukija ukiangalia mtani anashinda, sisi huku kidogo game ya kwanza tumefunga, mara tumesuluhu, kwa hiyo watu ikapoteza kabisa ile ari ile ya watu kuhamasika uwanjani. Ndio maana hata katika uratibu wetu wa safari unapokuwa katika basi letu tunaondoka nalo, kama kawaida watu ambao tunajuana, lakini baada ile game mtani kudondosha tap,
Watu wa
nikapokea simu nyingi kweli, yani mratibu wa msafara ni nani? Namwambia bwana ni mtu fulani. Bwana na mimi nataka kuondoka. Mwingine analeta wenzake. Kwa hiyo takriban tulikuwa na gari moja, sasa hivi tuna magari matatu.
3.
Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba hamasa ya watu sasa hivi kuliendea hili kombe ambalo tunalihitaji na inshallah tunalichukua imeshaanza kurejea na tayari tumesharudi kwenye reli sasa. Ya, kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, mtani amedondosha alama 3 lakini bado anaongoza ligi. Hii kwenu vipi?
Ni kwa mfano ukiingia kwenye daladala kama dereva hayupo, ukikaa kiti chake tu, ukimwona anakuja tu lazima uondoke. Kwa hiyo ni kwamba amekaa nafasi yangu tu kwa muda, nikitaka naanza sasa kuweka gia namba moja, nadhani yeye mwenyewe ataona haya sio nafasi yangu, nafasi yangu ni hii. Kwa sababu msimamo unaenda vile vile. Kwa jinsi nilivyotabiri mimi, namba moja atakuwa Simba Sports Club, namba 2 Azam, namba 3 ndio mtani. Kwa hiyo hata mwakani ile kushiriki ile club bingwa, hapana, hiyo atasahau. Yani namba moja.
Mnamtoa tena?
Yani sasa hivi Azam inakuja kidogo kwa kasi, japo nayo ndio vile kuna mambo ya namna gani ambayo sitaki hata kuzungumzia. Ila sasa kitu ambacho kimechosababisha nimtoe, kwanza Kuna hizi wanajiita wazee wa nini? Wanajiita wazee wa unbeaten. Mi waga nasema unbeaten za kichefuchefu kwa sababu
Kichefuchefu tena jamani.
kwa sababu haikustahili, yani ile unbeaten haijastahili kuwa ile.
Ila ndo rekodi imeandikwa japo mnakataa. Ila rekodi mtapingana nayo tayari imeandikwa na sherehe zinaanza huko. Nyie mnasema oh, unbeaten tayari imekuwa beaten, lakini wenzenu ndo kwanza kama ni jua basi hata saa 2 haijafika, ndo kwanza alfajiri.
Unajua bwana, hii unbeaten ilipokuja kwanza ilikuja kuna mambo mengi sana yalijikita kwenye hii unbeaten. Cha kwanza kilisheni kwanza bahati. Bahati ilikuwa kubwa sana kwao. Maana kuna game zingine unaona kabisa hii mbona kama sielewelewi, unashangaa mtani kashinda. Game ya Kagera kule unaona kabisa mtu maji ya nunge yale maji ya pweza mtu kashinda. Lakini kuna wakati mwingine unaona kabisa bwana beki sio mkabe huyu jamaa asifunge, unakuta mara kapiga kama amepiga suruali mpira umepita mtu kafunga. Yaani unakuta kama hii unbeaten nikawa sielewi elewi, nikasema yote tisa mtu anashikia nje inawekwa ndani basi ambayo inaunda rekodi hiyo. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa washabiki wa Simba, hasa mimi nikawa naumia kweli, yani
Kumbe mlikuwa mnaumia na zile unbeaten.
binafsi mimi katika mtu ambaye kaka sister, mimi nimekula jana jioni ndio nimekula tangu juzi ile juzi ile wananipigia mama watoto ananipigia simu, wewe uko wapi? Namwambia mimi nashangilia ushindi
Ushindi gani kwani wana Simba tena?
EF. Yani mimi mtani akikutana na mtu yoyote mimi nitakuwa mtu huyo kwa mkopo, yani
Kwa hiyo ulikuwa Ihefu siku hiyo.
kwa mkopo, kwa mkopo. Kwa hiyo watoto ananipigia, vipi uko wapi? Namwambia subiri nashangilia ushindi. Uko wapi? Nipo Coco Beach. Coco Beach unafanya nini? Yani niliamua tu niende baharini tu kule nikapunge upepo mpaka saa 2 usiku. Ilipofika saa 2 usiku nikarudi, nikaenda zangu kule fire, nikatulia, nikatoka hapo nikaenda Kempinski, nikatulia, yani kwa furaha, yani hata ile sikuwa sisikii njaa, yani usiku unanikuta niko nje yani. Kesho yake vipi wewe mbona uli, yani kwa furaha zaidi yani. Nimekuja kula jana usiku. Ndio nimekuja kula yani kwa furaha, yani ilikuwa burudani.
Jamani jamani mtani. Ndio maana niliona kuna mahali waliandika kwamba aliyetufunga ni Ihefu, lakini wenye furaha ni wengine kabisa.
MZEE wa Saluti amefurahi, Simba Sports Club imefurahi, Dar es Salaam imefurahi, Tanzania imefurahi, dunia nzima imefurahi.
Bara dunia mimi naona unaniongopea kwa sababu tayari huko inaandikwa Afrika kwenye rekodi za timu 5 Afrika ambazo zimeweka rekodi hiyo.
Yeah.
Young Africans anashika nafasi ya 4, Al Ahly anashika nafasi ya 5.
Ukizungumzia wale wengine kama Arsenal, Al Ahly na takriban kama kitu AC Milan au Porto hivi. Wale ni unbeaten ambao unasema kweli hizi unbeaten za kibabe, ndio maana unakuta zimeshen, alafu huyu mwenzetu Kimsinambe amewekwa chini kabisa yani.
Nani?
Kimsinambe yani Kimsinambe ni mtu mwenye mkosi, yani mkosi ilikuwa inatakiwa bwana yeye haya fanya basi unbeaten ya 50 hiyo ya kichefuchefu.
Nani huyo?
Lakini ola, yani uvunje rekodi, lakini ola. Sasa hivi tumekuja kwenye njia tunajua kabisa yani games ligi sasa hivi ni ngumu, na katika ligi ni ngumu, lazima ujipange. Lakini sasa ninavyoshangaa kitu kilichokuwa kinaniuma zaidi mimi nikicheza na timu zangu mwenzangu anaahidiwa, yani timu ambayo ninayocheza nayo inaahidiwa, sijui wewe bwana utapewa milioni 20.
Hata kwao pia kuna ahadi zimetokea, tunashuhudia na kucheza na Prison, lakini tayari Prison wamesha.
Aha, asante sana tena, nilikuwa nasubiria hilo swali. Prison ameahidiwa shilingi ngapi? Kama akishinda milioni 20. Kama akitoa sare milioni 10. Haya sasa tunakuja. Kamwahidi nani? Aliyomwahidi ni Silent Ocean. Je, Silent Ocean ni ya nani? Silent
Mdhamini wa Tanzania Prisons huwa anafanya hivyo takriban kwenye mechi nyingi.
ni mechi za Simba tu.
Hapana, amefanya hivyo kwenye mechi ya Azam, mechi ya Mtibwa. Nilishuhudia hayo kwa sababu huwa ni mtu ambaye anafanya pia interview na afisa habari wao.
Yeah.
Mechi kadhaa wamekuwa wakiahidiwa kama motisha, lakini pia kama mdhamini ukiachana na bonus za kawaida.
Lakini naonaga kama kwenye Simba ndio inakaziwa kwa sababu
Hamna. Nimeshuhudia mechi kadhaa Prisons wakiahidiwa hizo bonus na hamasa kama hizo.
Basi yawezekana ulivyonifahamisha imekuwa ni somo moja tosha nijue kumbe hadi wengine waga wanafanyiwa hivyo. Maana mimi nilikuwa najua nani, nimesikia juzi wameahidiwa game ya Jumapili, lakini sasa nikawa nasema huyu ni nani? Huyu ni Silent Ocean ni nani?
Hapana.
Ni Salah. Salah ni nani? Ni mdogo wake na GSM. Unachukua simu mkono wa kulia unaiweka kushoto. Hiyo inaita tumepumbazwa tu.
Hamna.